Ulikuwa umechoka kunipenda, ungeliniambia, sio kuniacha kimya.
Vipi Lizi?
Safi.
Niambie jamaa.
Safi, sijui nyumbani wazima.
Ah, wazima. Vipi na wewe?
Uko poa.
Au si? Lizi.
Niambie Mali.
Alafu unajua kuna kitu nimekumbuka. Nilikuwa niweke vizuri vitu vyangu. Hivi nikuulize swali Lizi. Wewe na mamangu mko vipi?
Mimi mamako tu ananikubali. Ananikubali sana. Yaani ananipenda sana.
Nimekuuliza hivi kwa sababu unajua.
Sababu gani?
Sijakuuliza tu limradi nimekuuliza. Kuna vitu kabisa naona viko sawa.
Vitu gani?
Na ukaribu wako wewe na mamangu, naona ndo shida, ndo yaani ndo chanzo kikubwa ndo hiko.
Chanzo cha nini?
Kwa sababu nyumbani kuna mada zinaendelea, sijui Maliki, sijui muoe Lizi, sijui mnaendana. Yaani mambo ajabu ajabu ananiletea. Na kati mama anajua fika kwa mimi ni rafiki yangu. Na wewe unalijua.
Sasa mama yako kwani si anataka unioe? Kwani kuna ubaya gani ukinioa?
Oh. Sikujua siku moja ningekutana na wewe, ukawa sababu tabasamu kwenye uso wangu. Kila nikiamka jina lako lipo moyoni, mapigo ya moyo yananinongoneza niwe wako. Umenifanya niamini bado kuna mapenzi yasiyo na hila wala maumivu ya jana. Nikiangalia macho yako naona maisha, naona kesho yangu imeandikwa na wewe. Usiende mbali nami, nahitaji uwe karibu. Mikono yako ndiyo amani, mapenzi yako ndiyo nuru. Moyo umependa na huwezi kukataa, jina lako limekaa ndani kabisa ya nafsi yangu. Moyo umependa mpaka usingizi hauji, nikikosa kukuona dunia yote huwa kimya. Watu wanaweza kusema wanavyotaka, lakini hawajui kilichopo ndani yetu. Wewe ni zawadi ambayo Mungu amenipa, sitabadili chochote kwa ajili yako. Nitaushika mkono wako mpaka mwisho, katika furaha na hata kwenye machozi.
Mimi na wewe hatuwezi kuwa karibu. Na wala hatuwezi kuoana. Yaani hilo sahau kabisa kwenye akili yako. Sio, unanielewa? Jamila ni wangu mimi. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakayeniweka mimi mbali na Jamila.
Kama mimi na kasoro gani usinioe?
Shida sio kasoro Lizi. Wewe ni msichana mzuri sana. Ni msichana ambaye una kila kitu. Una kila sababu ya kuitwa mke. Lakini sio kwangu. Napenda sana Jamila. Futa kabisa kwenye akili yako.
Angalia wazazi wako.
Futa. Wewe endelea kujiliza tu hapa Lizi.
Maliki, unajua nakupenda sana.
Sikiza kwa makini Lizi. Nadhani umenielewa.
Mimi nakupenda sana.
Na tunapoelekea sio swala la mapenzi Lizi. Na napoelekea mapenzi na napoelekea urafiki ushakufa kuanzia leo.
Sasa Maliki, urafiki kwa nini ufe? Angalia wazazi wako, acha kuwa mbinafsi, ni mbinafsi sana.
Binti yangu, kinakuuliza nini?
Maliki hanipendi wala hanitaki. Amesema hanipendi na hanitaki.
Sasa Lizi, binti yangu, hebu nyamaza kwanza.
Abe,
Nyamaza binti yangu, usilie, sawa?
sawa mama.
Yaani wewe unalia kwa sababu Maliki hakutaki.
Maliki hanitaki. Ameniambia hata hataki urafiki na mimi kwa sababu nimemwambia nampenda.
Sasa sikiza nikuhakikishie kitu kimoja.
Abe,
Mimi ndo nimekuchagua wewe, sio Maliki.
ndio,
Alafu mimi ndo nakupenda wewe. Kwa hiyo kama kitu nimekipanga mimi, kitakuwa kama nilivyopanga.
ndio, ndio, ndio,
Maliki hakupendi, mimi nakupenda. Na wewe ndo mke wa Maliki.
ndio mama.
Hayo yote niachie mimi.
Kweli mama, kweli,
Amini hivyo. Wewe utakuwa mke wa Maliki na mimi ndo mkwe wako.
kweli mama, kweli mama,
Ondoa shaka binti yangu. Na usio unapenda kulialia bwana.
nakuamini mama. Sawa,
Aya, nyamaza binti yangu. Sawa?
sawa, nakupenda sana.
Kuwa na amani. Nakupenda pia.
Haya mama.
Kuwa na amani binti yangu, sawa?
Sawa.
Haya, ulikuwa unaelekea wapi?
Sasa nimechanganyikiwa, maana nimetoka kuongea naye kule juu, alivyoniambia hivyo nikaja hapa. Yaani roho imeniuma kwa sababu ameniambia sikupendi, mimi nampenda Jamila, achana na mimi. Hata rafiki ya mimi akaniambia hataki.
Ah, binti yangu bwana, sasa usijali mwanangu.
Sawa, sawa mama, sawa mama, asante mama.
Maliki wa kwako. Yaani wewe ndio ushambeba Maliki, muhifadhi yako katika moyo wako, sawa? Ah, enda na safari yako.
Itabidi tu twende hivi, niende gengeni hapa juu.
Aha, haya sawa.
Eh.
Lizi bwana. Yaani ndo Maliki yako.
Maliki,
Naam mami.
mwenzio kuna kitu kinanitatiza sana.
Kitu gani tena?
Unajua wazazi wangu wakisikia jina lako wanapaniki sana. Halikadhalika na kwenu hivyo hivyo, ukiwatajia jina langu wanakasirika. Halafu kuna siku tuliongozana na mama, tulikutana na bibi, ni bibi yako, aliniambia kwamba niachane na wewe kwa sababu huwezi ukanioa.
Na isitoshe mama alivyomsalimia yule bibi hakuitikia. Na mama yangu alibaki amelia sana mpaka kiasi cha kwamba alidondoka na kutaka kupoteza fahamu zake. Yaani ni kama mfano wa pressure hivi. Hii ilinifanya nijiulize sana.
Unajua maneno unaniambia sasa hivi yanajenga maswali makubwa sana kwenye akili yangu. Nakumbuka kuna kauli moja aliniambia baba. Ilikuwa ni masuala haya haya kuhusu wewe. Tulikuwa tunaongea, mwisho siku akaniambia nikamuulize bibi yako kwa nini mimi sitaki uone na Jamila. Na wewe unavyoniambia sasa hivi kwamba ulikutana na bibi yangu alafu mama yako akawa hajamuitikilia salamu, yani ni kama kuna kitu hapa kati kinaendelea ambacho mimi na wewe hatukijui.
Tena nahisi ni kikubwa tu. Ni kikubwa Maliki. Na kwa nini kama kuna kitu usituambie?
Kwa hayo yote yanayotokea hapa ni kama vile kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mimi na wewe hatukijui.
Sasa Maliki, ugomvi wao na mapenzi yetu sisi vinahusiana nini? Ugomvi wao ubaki ugomvi wao. Wasituhusishe na sisi, wanatutesa. Yaani mimi nashindwaga kuelewa. Hivi wanatufikiriaje sisi? Eh? Kama baba yangu ndo anisikilizi, ajui inaumia kiasi gani kwa sababu yako. Nimemuelezea mpaka nimechoka hivi sasa. Lakini hata ikiwaje, sitoacha kukupenda. Nakupenda Maliki.
Maneno yako peke yake yananitia nguvu. Natamani ningejua kesho yetu mimi na wewe.
Natamani pia.
Ugomvi wao kusema kweli unaniumiza sana.
Maana anatufanya mpaka sisi wenyewe hatuna amani sasa. Lakini kwa kuwa umeamua yote kuwafumbia macho na umeamua kunichagua mimi badala yao, hiyo ni heshima kubwa kwangu.
Unajua nini Maliki? Hata dunia nzima wasiwepo watu, ila uwepo wako kwangu ni faraja kubwa sana. Hata wanitenge wote, nitabaki na furaha kama hakijatokea chochote mbele yako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Mwanangu, unalia nini?
Mama Malik.
Kakufanyaje tena Maliki mwanangu?
Mama, nilikutana na Maliki.
Ehe. Hebu nyamaza kwanza usilie. Hebu nielezee kwanza mwanangu.
Yaani mama nashindwa kwa sababu Maliki nilikutana naye leo. Akamwambia hivi Maliki, Maliki, mimi nakupenda. Maliki akaniambia mama hataki kunisikia. Maliki amesema hataki mazoea na mimi. Maliki amesema hataki kuniona. Maliki amesema hataki kanipendi tena na hataki hata tuwe marafiki tena mama.
Hebu nyamaza kwanza. Hebu nyamaza kwanza mtoto wangu. Hebu nyamaza kwanza.
Hivi we Jamila, hivi umeoga wewe kweli leo wewe? Eh? Maana siku hizi hata sikuelewi mwanangu, umekuwa mchafu. Yaani vyombo huoshi, hukogi, hufagii, hufui. Kwani una matatizo gani? Sinaongea na wewe mimi. Jamila, kwani mimi naongea na kiziwi au?
Mama, kwani sisi na kina Maliki tupoje?
Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Kwa sababu kuna vitu vinaendelea sivielewi mama, na hujawahi kuniambia chochote. Kwa nini maneno yetu mimi niyasikie kwa watu? Kwa nini ukweli wako mama niusikie kwa watu? Kuna kitu gani unachonificha mama?
Yaani Maliki ndio akufanya utoke machozi kabisa mwanangu.
Kaniambia hanipendi, hataki kunisikia, hataki hata urafiki na mimi tena.
Nikwambie kitu mwanangu.
Ndio mama.
Kwanza, jambo la kwanza, haina haja ya kulia mama. Haina haja ya kulia kwa sababu ninaamini 100% Maliki ndio mume wako, na Maliki atake atakuoa, Maliki asitake atakuoa.
Ndio mama. Ndio. Kweli mama.
Kabisa, niamini mwanangu, kwa sababu Maliki, kumbuka, yeye anasikiliza kauli kutoka kwa wazazi wake, na kile wazazi wake wanachokitaka ndicho lazima mtoto wao afanye.
Ndio mama. Ndio.
Sijui umenielewa mwanangu.
Ndio mama.
Kwa hiyo mwanangu, alafu wewe unajua mwanangu, wewe sio kutoa machozi kwa sababu ni mzuri.
Kweli mama.
Unajua ni mzuri mtoto wangu.
Asante mama.
Yaani mwanangu, yani najivunia kuzaa mtoto mzuri. Kwanza inatakiwa ujikubali, jiamini.
Asante mama.
Wewe ni mtoto mzuri.
Ndio. Ndio mama.
Yaani nikitembea mimi barabarani najivunia kabisa kwamba nimezaa mtoto.
Ndio mama Ndio mama.
Sijui umenielewa mwanangu.
Ndio mama.
Kwa hiyo wewe haina haja ya kulia, lingia uzuri wako, lingia uzuri kabisa mwanangu.
Sawa mama.
Namshukuru Mungu amenipa mtoto ambaye kweli hata nikitembea napata heshima.
Ndio mama.
Kwanza, jambo la kwanza, mtoto wangu ni mtoto ambaye nimekulea katika maadili mazuri, ni mtoto ambaye sio mrukaji rukaji kama watoto wa wengine. Hicho ndicho ninachomshukuru Mungu. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya Maliki, mwanangu, ondoa shaka kabisa.
Sawa mama, nakuamini sana.
Umenielewa eh?
Ndio.
Maliki atakuoa kabisa mwanangu, wala hata usijali.
Sawa.
Wala hata usijali mamangu.
Sawa mama. Asante mama, nakupenda sana.
Nakupenda pia mtoto wangu. Wala
Mama, nakupenda sana na unanipambania kila jambo.
Wala hata usijali. Sasa mimi si ndio mama yako, nisipokupambania nani akupambanie mama?
Yaani mama unanipambania hadi rasi toka shule nasoma unanipambania, biashara zangu unanipambania, hadi mahusiano yangu unanipambania. Nakupenda sana mama.
Sasa mwanangu, nisipokupambania wewe nimpambanie nani mtoto wangu? Wewe mwenyewe ndio unajua, ndio kipenzi peke yako uliobakia. Sina mtoto mwingine ambaye naweza kulingana zaidi yako.
Jamani, Mungu akubariki sana.
Wala hata usijali mwanangu, hata usijali mamangu. Yaani hilo ondoa shaka kabisa, hilo jambo limeisha, kwa sababu kumbuka sisi sio tuliowafuata pale, ila wao ndio waliokuja kwetu.
Ndio mama.
Kwa hiyo hilo swala ondoa mashaka kabisa, hilo swala kila kitu litakasa.
Mwanangu, ni stori ndefu sana ya maisha yangu. Ni mambo mengi sana nimepitia katika ukuaji wangu. Jamila mwanangu, hiyo ndo full story ya maisha yangu, na yule alokuita ni kweli mama yangu.
Mama, yule mbibi ni bibi yangu
kweli mwanangu. Jamila, mama, duniani kuna mengi, duniani kuna vingi. Inahitaji uwe mstahamilivu na mvumilivu, la sivyo utaangukia sehemu mbaya.
Sio kwa hili mama. Mama, nitaishije bila Maliki? Sio kwa hili mama. Mama,
Itabidi iwe hivyo,
siwezi.
Maana yule kaka yako hawezi Maliki kukuoa hata mara moja.
Jua koo zetu hizi, baba yako alivyofariki, baba yako mdogo akamrisi mama yako kwa mila za kwetu.
Maliki. Maliki.
Naam baba.
Yo. Mama Maliki. Mama Maliki. Mama Maliki.
Abe mume wangu.
Njoo mara moja. Maliki. Nimekuita mwanangu. Naomba leo nitimize matakwa yako. Maana kuzunguka kama baba kunanishinda. Na huu ndio ukweli wa kichwa changu. Pia ndio ukweli wa moyo wangu. Mama Maliki.
Naam.
Naomba maamuzi nitakayoyachukua leo yasiingiliwe. Maliki.
Naam baba.
Tunahitaji kuoa Jamila, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Nataka tufanye kiapo cha damu. Nitamwaga damu yangu katika hii bakuli. Pia na wewe utamwaga damu yako katika hii bakuli. Tutaenda kuimwaga katika maji, kwenye mto. Itakavyoondoka na maji, itakavyosambaa, ndivyo na wewe utakavyosambaa katika hii familia. Namaanisha hautokuwa damu yangu tena kuanzia leo. Naongea nikiwa najitambua. Na huyu mama yako nayomuona hatakuwa mama yako kuanzia leo. Tukitoka kumwaga damu hapa. Na Yesu unanielewa. Kama baba nimechoka, nachoka. Na kuuliza na naomba unijibu. Je, uko tayari kufanya hili jambo au hauko tayari? Nakuuliza wewe. Hapo umekaa kimya, natumaini uko tayari. Nakata mkono wangu. Shika kisu. Shika kisu!
Rudi kwenye akili zako mpumbavu wewe. Malki, kwa hiyo wewe mapenzi yanakupumbaza mpaka unakuwa uelewi kitu gani unachoambiwa. Unataka kufanya vitu tofauti. Malki mwanangu, tafadhali usikubali kuingia katika ujinga. Ina maana uko tayari kuachana na mimi mama yako kwa sababu ya mapenzi? Upo tayari kuikana familia yako kwa sababu ya mapenzi mwanangu? Malki mwanangu kipenzi, kumbuka babako alikufa kwa sababu ya kiapo kama hichi. Malki, siku shangazi yako alipoamua kukata mkono wake na kumwaga damu yake, ndipo babako alipata presha na kuanguka kufa ghafla papo hapo. Kwa hiyo Malki, unataka kuona kitu hichi kikijirudia tena hapa?
Mama Mike ametaka akate mkono na ameruhusu kufanya hili jambo. Mwache afanye.
Ishia hapo hapo. Alafu kumbuka, wewe si baba wa Malki.
Kwa hiyo na wewe uko pamoja na mwanao.
Tena usisubutu kuniuliza swali kama hilo. Huyu ni mtoto wangu na mimi ndiye aliyezaa. Baba Malki, wewe ni feki tu. Usituharibie mahusiano yetu mimi na mwanangu.
Mimi ni feki?
Na hilo unalijua.
Mimi niliyomlea na kumlisha na kumvisha ni feki?
Sio sababu. Malki mwanangu, mimi wewe ndo nguzo yako mwanangu. Mimi wewe ndo tegemezi langu. Ndo tegemezi langu.
Haruna. Vipi za masiku?
Ah, salama, sijui wewe.
Yaani Haruna, nilikuwa na jambo moja nataka nikuombe. Sawa?
Jambo gani hilo?
Naomba unisamehe kwa mambo yote niliyokufanyia kwa sababu ulikuwa unanipenda sana na unaonyesha upendo, lakini mimi sikujali. Nilikuwa naomba unisamehe.
Mbona mimi nishakusamehe muda?
Kweli Haruna unanisamehe?
Sasa hivi nimempata mtu yule ananipenda na mimi nampenda. Yaani mpaka chooni namwaza yeye tu.
Kweli?
Sasa una si kama wewe jinsi unavyompenda Maliki mwenyewe, kwa sasa hivi moyo wangu upo kwa huyu.
Basi Haruna, jambo lingine ambalo nilikuwa nakuomba, uniache na maisha yangu. Mimi nampenda Maliki, wewe endelea na maisha yako. Kila mtu ana maisha yake, usinifuate fuate wala kuhangaika kunililia.
Mbona mimi nishakuacha? Kwa hiyo kama unamforce Maliki, unang'ang'ana kwa Maliki, hiyo ni juu yako. Mimi kwa sasa hivi nishapata pumziko la moyo wangu.
Acha. Haya bwana, sawa, niache na mpenzi wako. Mimi nasema tu nikwambia, nafurahi nimekutana na wewe. Haya, wasalimie kwa wendako, sawa?
Basi mimi nitakuombea kwa Mungu mpate Maliki.
Haya.
Bibi,
Baba.
Najua unajua vizuri mjukuu wako.
Najua.
Mimi sio mtoto mdogo tena. Kwa umri ambao nimefikia, mlipaswa mniambie mapema bibi.
Wazazi wako hawajataka kukwambia, na wewe ndio kwanza leo unakuja kwangu.
Usilie leo, tutayamaliza mjukuu wangu, usilie. Unalia nini? Acha. We mtoto wa kiume kaza.
Bibi inauma bibi.
Inauma lakini utakazana tu, utakaza kuliko aje afe mtoto wako ukaje ukaambia ni mila, utakubali? Hmm? Si afadhali ukiwa unajua hili nafanya kosa lakini nalijua. Si ndio mjukuu wangu? Kaza. Kaza mtoto wa kiume.
Sawa bibi, mimi nimekusikia. Lakini nini nifanye?
Lakini umefurahi kidogo.
Bibi, sio rahisi hivyo.
Kuna siku tutakutana tena. Tutaliweka sawa na kulimaliza. Unasemaje mjukuu wangu? Leta mkono. Sasa unakata unataka kulia. Lishakuwa. Kwani wewe ulitaka babako afe? Si ukutaka? Mama yako alitaka arisiwe? Hakutaka. Ndio yeye yashatokea, ametokea. Tunatakiwa tuje tuyamalize.
Sawa bibi.
Na mimi sihitaji nikae na wanangu mbali, kwa sababu kwanza shangazi yako ni mama yake, ni mwanangu wa pekee yake. Nataka tuyamalize tukae vizuri.
Mama Maliki, hivi ni kweli Maliki mimi ni ndugu yangu? Nakuuliza tena Mama Maliki, ni kweli Maliki mimi ni ndugu yangu? Na kama Maliki ni ndugu yangu, ina maana wewe ni shangazi yangu. Na kwa nini kama ni kweli, kwa nini siku zote hizi mnifiche? Eh? Mlinidhamiria nini mimi na Maliki?
Jamila binti yangu, hebu punguza jazba kwanza. Ni kweli wewe ni binti yangu na Maliki wewe ni kaka yako. Sikuwa na dhamira mbaya kukuficha ukweli wewe mwanangu, ila ni vijimambo tu vya kifamilia ndio maana nikashindwa kukuambia ukweli wote, ila naomba unisamee mimi binti yangu.
Hapana, siwezi nikakusikiliza. Kwa nini msiniambie siku hizi zote na tunaonana kila siku? Kwani tunaishi mbali sisi au Maliki mimi nimemjua jana? Mmenikosea. Hili limeniumiza sana.
Yaani imekuwa bora sana nilivyokutana na wewe hapa. Najua kuna vitu nataka kujua kuhusu wewe. Na binafsi vinanichanganya sana akili yangu.
Jamila, ni kweli nimekukosea mwanangu.
Nyinyi ndio kunifuta mimi machozi na sio kunitoa mimi machozi shangazi. Kama wewe kweli ni shangazi yangu, ilipaswa ulizuia hili kabla na sio kunifanya mimi nateseka. Mimi naumia na hujui kiasi gani Maliki mimi ananipenda na mimi nampenda. Kwa nini mmetupa adhabu kama hii?
Maliki, mbona sikuelewi? Na uwazi wa uwazi gani? Kwani umesikia nini? Mbona mimi sina baya nilolifanya?
Jamila, najua unampenda sana Maliki na Maliki ilikuwa chaguo lako, lakini kutokana na sababu za kifamilia haiwezekani binti yangu.
Mimi naomba umuwazi kwenye hili. Na naomba uniambie ukweli. Wewe ni nani yangu?
Jamila, punguza jazba. Najua umeumia binti yangu na imekukasirisha sana, ila nakuomba binti yangu, na naomba unielewe.
Siwezi kukuelewa, siwezi kukuelewa Mama Maliki. Nampenda sana Maliki mimi. Nyinyi ni wabaguzi, wabinafsi sana nyinyi.
Mimi ni shangazi yako, na ndio maana nakataza penzi lako wewe na Jamila. Inaniuma mwanangu, tena inaniumiza moyo. Maliki, naumia, naumia mwanangu. Mambo yanayotokea ni makubwa sana.
Dada, niko hapa mbele yako na nipo hapa kumaliza huu mzizi wa fitna. Neno hili dada, nitakuita kwa mara ya mwisho. Sitokuita tena dada, na wewe hutoniita tena kaka. Leo tunaenda kumaliza, na tunaenda kumaliza kwa vitendo, sio kwa maneno. Sawa.
Yaani mi naona kama tunachelewa tu. Hivi unajua kama unanichelewesha? Unanichelewesha. Alafu kwanza yani naomba usiniite dada. Usiniite dada. Yaani kuanzia sasa hivi usiniite dada. Unanielewa sijui? Yaani kuanzia sasa hivi usiniite dada.
Asante Mungu. Nashukuru sana kwa kunielewa. Hakika ili tambiko tunaenda kufanya, haya maagano tunaenda kufanya yatakuwa kamilifu. Tutaenda kukamilisha leo. Sasa tusipoteze muda. Twende tukamalize kilichotuleta. Jinsi ya maji yanavyotiririka, hii damu na maziwa, ndio sisi tunavyoenda kutiririka katika ndugu wetu. Mimi sio ndugu yako na wewe sio ndugu yangu.
Kuanzia leo mimi sio dada yako na mimi si wewe sio kaka yangu. Kuanzia leo
Nimependa. Nimependa. Odi.
Karibu.
Sasa. Habari za hapa?
Salama.
Kaka. Nilichoagiza nimekitekeleza. Nimefanya kila kitu. Lakini ulichokitegemea kimekuwa tofauti sana kaka.
Kwa nini?
Kifupi dada yetu ni Paeli amekata damu.
Unachosema ni kweli?
Nachokisema ni kweli kakangu. Dada amekata damu. Ametusaliti sisi kwa ajili ya mapenzi. Ametusaliti kwa ajili ya mwanaume. Kaka.
Kaka. Shikamoo.
Shikamoo mwenyewe. Usisubutu tena kuniamkia. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuniambia shikamoo? Tokea ile siku tulikufuta na hauna kaka kama mimi tena. Na mimi sina dada kama wewe. Unajua natokea wapi? Wiki ya pili sasa natokea kumzika kakangu kipenzi.
Kaka. Hebu nieleze vizuri. Sijasikia vizuri.
Sina muda wa kupoteza. Kukaa chini na kukuelezea jambo ambalo wewe ndio sababu na chanzo cha majonzi kwetu.
Kaka, changanya.
hivi Kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili ya mapenzi umemsaliti kaka yako, umesaliti ukoo. Hivi inakuwaje kwaje hivi? Hebu nielezee kidogo. Labda mimi sina akili, labda mimi chizi. Wewe timamu nielezee inakuwaje kwaje kwa ajili ya mapenzi unasaliti ukoo wako, chimbuko lako, unatukana sisi kwa ajili ya mapenzi. Labda niwakwambie kitu kimoja ambacho hawakifahamu dadangu. Katika akili yako usije ukajaribu kuwaza kama una familia au ulikuwa na familia kama sisi. Tumesha kuondoa. Nenda kaishi na mumeo ambao unaishi uko salama, ukiwa kwake unakuwa salama. Kaishi naye. Nenda kaishi naye.
Kakangu yuko wapi?
Shemeji, narudia kwa mara ya pili kwamba sheria na kanuni za ukoo wetu, mimi napaswa nikurithi wewe.
Msemaje?
Yaani sijui niweke kwenye namna gani, lakini kwamba mimi natakiwa kuwa na wewe Kama mke na mume.
Hapana, mimi siwezi nikalala na wewe kitanda kimoja.
Inawezekana.
Alafu isitoshe hichi kitanda nilikuwa nalala mimi na mume wangu.
Shemeji, sio mimi, ni miiko ya kabila letu.
Hapana, mimi sitaki.
Naomba niusikilize kitu kimoja. Hata mimi ningekuwa nimekufa, kaka yangu ilibidi amrithi mke wangu.
Shemeji, mimi sitaki. Bora hata nirudi nyumbani, mimi sitaki.
Shemeji, naona hatujaelewana, sijui. Sisi ni watu wazima. Naomba japo unielewe hata kidogo ninachokimaanisha.
Hapana.
Shemeji.
Sitaki. Na naomba uondoke chumbani kwangu.
Shemeji, siwezi kuondoka.
Ondoka chumbani kwangu, sitaki.
Hiki chumba sio chako peke yako.
Sitaki, naomba uondoke. Chumba na nani? Nilikuwa nalala na mume wangu kwenye hichi kitanda, sio na wewe. Naomba uondoke.
Natambua hilo.
Hapana, sitaki.
Natambua mmefanya mambo mengi kwenye hichi kitanda na kaka.
Sitaki, sitaki. Sitaki. Naomba uondoke.
Lakini please.
Sitaki. Naomba uondoke.
Tafadhali shemeji yangu.
Sitaki, naomba uondoke.
Shemeji, naomba utambue kuwa hata ukiondoka nje na hapa, ndugu zako, wazazi wako hawatokupokea. Utarudi tena hapa hapa.
Kama mimi siwezi nikalala kitanda kimoja na wewe.
Haiwezekani kivipi? Lazima itawezekana shemeji yangu.
Wewe ni shemeji yangu.
Naelewa. Na pia
Yaani vitu ulivyokuwa unamfanyia kaka yako uje kufanyia na wewe sio kweli.
Shemeji, inapaswa kuwa hivyo.
Mimi sitaki.
Siwezi kukulazimisha, lakini pia inabidi unielewe ninachokimaanisha.
Hapana, naomba uondoke chumbani kwangu.
Nitaondoka,
Nenda.
ila sitaondoka mpaka nilale na wewe.
Hapana, sitaki.
Ah, shemeji, usiwe kama mtoto mdogo. Hivi vitu havihitaji hasira kabisa, na ukileta hasira utaharibu kila kitu.
Hapana, mimi sitaki. Mimi siwezi nikalala na wewe. Kwanza toka kitandani kwangu, nilikuwa nalala na mume wangu.
Tambua kuwa unafanya hili kwa ajili ya kulinda heshima ya ukoo wetu. Sifanyi hili kwa kukulazimisha au kwa kukuforce. Nalinda hadhi ya ukoo wetu.
Shemeji, naomba uondoke.
Hapana, siwezi kuondoka.
Hapana, naomba uondoke shemeji. Naomba uondoke, sitaki. Shemeji.
Mambo mengine yote siko poa, lakini
Kako poa. Alafu mimi mwenzako kuna kitu nataka nikwambie,
kitu gani hicho?
lakini usijisikie vibaya.
Sawa, niambie.
Nakwambia mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Eh.
Kwa hiyo ina maana nitakuwa baba, si ndio?
Lakini mimba sio yako.
Mimba sio yangu. Mimba ya nani?
Mimba ni ya kaka yako. Alivyofariki aliniacha na mimba ya mwezi mmoja.
Ah. Okay. Sawa, nimekuelewa. Ila pia haina shida. Ni kaka yangu, ni damu yangu. Mtoto wake mtoto wangu. Nitamlea kama mwanangu. Usijali. Ondoa hofu kwenye hilo.
Sawa, Sawa, nimekuelewa.
Sawa mke wangu.
Usilie bana Malik, usilie. Aya, niambie kipi kinachokufanya unalia, niambie.
Nini kinachokufanya unalia?
Lizi, wewe hujui.
Nini sasa baba, nini kinachokufanya ulie rafiki yangu kipenzi? Sio hivyo, niambie nini? Usilie bwana, utanifanya na mimi nianze kulia.
Lizi.
Usilie bwana. Nini Jamila amekufanyaje? Eh? Eh? Mali, Jamila kakufanya nini? Mbona unanishtua? Usio unalia hivyo. Usilie.
Jamila mimi dada yangu Lizi.
Malik. Kivipi? Eh? Malik, imekuwaje? Eh?
Mimi sielewi Lizi. Mimi sielewi kabisa.
Wewe.
Naambiwa tu. Mimi Jamila dada yangu Lizi, Jamila.
Pole rafiki yangu jamani. Pole. Pole pole pole. Usilie sasa, pole. Pole rafiki yangu, usilie Malik. Usiwe hivyo, usilie. Usilie basi, utanifanya na mimi nilie bana Malik. Unajua ninavyokupenda, nyanyuka bwana. Malik, utanifanya na mimi nilie sasa, nyanyuka.
Mama.
Oh.
Sasa na jambo moja nimekuja kuambia.
Mm-hmm.
Kuhusu huyu mwanao.
Ndio.
Huyu aliosaliti familia huyu.
Ndio. Kafanyaje tena?
Anasumbua sana mama.
Tena?
Anasumbua?
Mhm.
Si alikuja kwangu.
Kwako tena?
Eh.
Kuja kuchukua nini naye kama mwanga?
Nipate maumivu ambayo niliyasahau muda mrefu.
Naomba umsamehe dada yako. Kumbuka yule ni ndugu yako. Na udugu ni kovu. Kama haitoweza kufutika mume wangu. Msamehe tu dada yako mume wangu. Mama. Mama. Nakuomba mume wangu.
Sasa cha ajabu sasa.
Ndio.
Yeye kanipandishia sauti kama yeye ndo anaokaa nyumba ile.
Sawa sawa, wakati hapo ni kwako.
Ehe. Nikasema huyu nikisema na mimi nipande kama anavyopandisha yeye sauti huyu. Huyu nitapata kesi ya kuua huyu.
Sawa sawa.
Ili nisipate kesi ya kuua.
Na ulifanya vizuri mwanangu.
Wewe Nakwambia mama.
Maana mimi nakujua wewe una akili. Lazima ucheze na akili ya mtu.
Mizimu yako ilinisimamia.
Aha, sawa sawa.
Nikasema nashukuru. Hata nilipomaliza hilo jambo.
Tawile.
Niliumia lakini nikasema nashukuru. Mama amenijenga.
Sawa sawa.
Nikamwambia wewe sikiliza. Si wewe uliosababisha familia sasa hivi haina amani?
Ndio.
Na si wewe kaka yangu amefariki mbele ya macho yangu na mama yangu akiwa anashuhudia mwanae anafariki kupitia wewe kukata mkono wako pale kukana familia.
Ndio.
Akanywea.
Ndio.
Akapoa akawa mpole.
Sawa sawa.
Nikasema huyu nikimchekea huyu ataniona mimi sina akili.
Sawa sawa.
Nikamwambia kuanzia sasa hivi ndani kwangu sitaki kukuona, toka.
Potea.
Aliloa kama paka mwenye mawazo.
Sawa sawa.
Aliyosahau watoto.
Ndio.
Na hajui atakula nini kesho.
Sawa sawa.
Alitoka kimya kimya mpole kama Pilitoni.
Ndio. Sawa sawa.
Baada ya pale inabidi nimuulize mke wangu.
Ndio.
Wewe kwa nini umemkaribisha huyu? Hujui mazingira tunayopitia au mazito tunayopitia nyumba hii? Na kipi usichokijua wakati wewe kaka yangu mimi alifariki mbele ya macho yangu kupitia huyu huyu?
Kakujibuje?
Anakujibu?
Hana uwezo huo.
Basi nilimwangalia mke wangu, niliumia, nikawaza. Nasema family life.
Yule hana makosa.
Mama naye pia ana makosa kwa sababu yeye anajua.
Hata kama anajua pale yule ni wifi yake.
Kaka yangu si alikuwa mumewe?
Ndio.
Alivyofariki sikafariki kupitia yule.
Ndio.
Kwa nini naye singekuwa na machungu ya kujua kwamba huyu sasa si wa kumchekea kweli?
Ni adui yake, lakini anamuogopa akiwa kama wifi.
Hapo ndo aliponikosea mimi sasa mke wangu.
Twende.
Lakini nilivumilia.
Ndio.
Nasema family life.
Ndio.
Basi nilimuelekeza nikamwambia wewe ndio kisababisha.
Ndio.
Na nyumbani kwangu sikutaki. Na ukipitisha mguu wako hapo kwenye kizingitiki siku nyingine.
Ndio.
Wewe ujue kichwa chako halali yangu.
Basi ulifanya vizuri mwanangu. Hiyo ndio inatakiwa hivyo hivyo.
Wewe mama acha tu. Nilimind.
Ndio.
Nilimind.
Ndio.
Mama, ile siku ungekuwepo. Ungesema kweli mwanangu ana hasira.
Mama, yaani Mungu amenijibu maombi yangu na furaha.
Mama tena mama.
Hey, yaani na furaha Mungu amenijibu maombi yangu. Yaani namshukuru Mungu sana kwa sababu Maliki kaniambia. Juzi hapa hivi tulikutana. Akaniambia kwamba ameambiwa na wazazi wake Jamila ni dada yake.
Basi usijali mwanangu, kula muo wako nenepa, twende tufanye mambo mengine.
Mama, ndio nimeifuata hii. Lakini nilikuwa sijaifuata hii. Mandhari nikakuta hapo mengolea ngolea tena imependeza. Na macho nayo.
Kwa raha zake.
Yanaona mbali.
Sawa sawa.
Haina lazima nile mua.
Sawa sawa.
Ndio niondoke.
Basi mwanangu, haina shida. Kama umemaliza hivyo basi Shida zote tutazimaliza tu.
Inshallah.
Haya yataisha.
Lakini nilichukia sana mama, sio siri. Yaani nilichukia.
Haya yatakuwa na mwisho mwanangu, haya na mwisho wake.
Mama, mwisho upo.
Mpaka tuvunje ile laana.
Alinichukiza kwa sababu ile siku nilibaki nyumbani nikiwa na furaha zangu. Yaani kanitoa kabisa furaha yenyewe niliyokuwa nayo na familia yangu. Yeye ndio alipoteza.
Sawa mwanangu.
Lakini nimeshukuru sababu nimekutana na wewe mama, nimekuelekeza haya. Najua mamangu haushindwi na kitu.
Tutafanya maarifa ili laana ile ishe.
Na yule ana laana kweli, na kama zile laana ulizompa siku ile zile zile zinamtafuna mpaka anakoma.
Yaani ili tuishi kwa amani, ile laana mpaka tuimalize. Tukishaimaliza basi amani kote kote kwa itatokea. Iko siku tutaifanyia kazi hiyo laana.
Mimi nakuombea dua.
Haitaishi milele hiyo.
Ndio. Na inabidi ishe kweli hii laana. Laana bila hivyo nitakuja kuwekwa jela mwanao, uje kunitoa.
Undugu utavunjika.
Na utavunjika kweli. Sio siri.
Ai,
kwa Jamila ndugu yake Maliki.
Jamila ni dada yake. Fanya kama unaona nilivyo na raha, nilivyo na furaha.
Mambo sasa yamekuwa mwemwele mwemwele.
Wacha.
Maliki amerudi kwenye mikono yako.
Amerudi hapa.
Lakini mwanangu, mimi si nilikwambia ulikuwa unajifanya mama Maliki mama, nikakwambia wewe tulia, Maliki hataki hata kuoa, Maliki asitaki hata kuoa.
Wewe
nilikwambia, nikakwambia labda sijazaliwa Tanga na labda sijatokea Tanga. Alhamdulillah.
Amen.
Yani mwanangu, yani nina furaha. Unajua nina furaha. Yani kilio cha juzi mimi mwenyewe mpaka kikawa kinanichoma, mpaka kikawa kinaniuma. Mwanangu kwa nini ateseke? Lakini nikamwambia Mungu, wewe unayejibu, hebu jibu maombi yetu tunayoomba. Sisi sio sio wa kudharaulika.
Kweli.
Kwa sababu kama lile jambo lilikuwa limeshatapakaa kote kwamba Maliki anataka amuoe mwanangu, alafu baadaye tena lije lionekane kwamba ndoa imekufa. Wewe unafikiria ingekuwaje?
Ingekuwa aibu.
Yani aibu sana mwanangu. Yani
na raha. Yani moyo wangu hapa huko
mwanangu wewe acha, yani unikuti.
Yani moyo wangu una raha, nina amani, nina furaha.
Bila pusida kuchendana bide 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 tu boda lo boda du da bu sakalinda da du da bu.
Ehe. Afadhali nimekuona rafiki yangu Aluna. Mambo Aluna?
Poa, mzima.
Mzima.
Niambie rafiki yangu.
Safi, uko poa?
Uko poa.
Afadhali nilivyokuona.
Nini tena?
Wewe acha. Si yule demu wako?
Demu wangu?
Eh.
Demu gani?
Yule Lizi.
Lizi?
Eh.
Imekuwaje tena?
Wewe acha shoga yangu.
Kwa hiyo sasa hivi ni kitendo tu cha mamake kualika watu na jambo letu liende.
Jambo tunalo
na tunatamba nalo. Fanya kama unaona mwanangu. Hey!
Waze kwa dasara najua unapopenda shughuli.
Umeona? Mama wa vijola ndio mimi.
Wewe piga kelele.
Oyo.
Andaa
Mimi shoga yako tena.
Ah, ni sawa bwana rafiki yangu. We acha. Hey, nimekutana na mlia Maliki michozi nakwambia. Hey, Maliki anamkataa nakwambia. Aibu mbele za watu, Lizi analia.
Subiri. Kumbe alikuwa na mahusiano na Maliki.
Kumbe ulikuwa hujui?
Yaani mimi ndo natamani zaidi yako mama. Hey. Si unajua anapompenda.
Kujua mwanangu. Mama, mimi Maliki kaniambia. Nilisema nimetoka Tanga, kama sio mtoto wa Tanga mimi.
Wewe.
Maliki hatamuoa mwanangu, lakini kama nimetoka Tanga, Maliki lazima muoe mwanangu.
Wewe sio mamangu mimi.
Wewe. Usitanie kabisa. Na Mungu ametikisha.
Amina. Nataka kumshukuru Mungu sana.
Kwa kweli mwanangu.
Yaani nina raha.
Hebu nyanyuka naenda kabandike maharage kwanza mwanangu.
Nakwambia.
Ilikuwaje? Ulipowakuta?
We acha, Maliki anamkataza lani. Lizi analia michozi, Maliki, Maliki. Michozi nakwambia michozi kibao yani. Basi mimi nimecheka leo yani nikapita pale nikacheka. We. We acha. Unafurahi tena. Sasa nikukataa. Yaani ile unalia michozi nakwambia midogo yani analia nakwambia. Yuko hapa Maliki, msamehe Maliki.
Kwa jinsi ulivyonifurahisha, chukua chungwa moja. Chukua chungwa moja.
Lakini mimi mvivu kumenya sasa unanimenyea.
Ah, wewe. Ina maana kumbe Lizi alikuwa anamtaka Maliki.
We. Mbona ulikuwa hujui?
Ina maana
acha tu.
Kwa hiyo na nilivyosikia ndoa sija Lizi anataka kuolewa.
Sasa alikuwa anaolewa na Maliki jamani. Yaani mimi acha tu. Nimenyee bwana.
Yaani wewe.
Mbinguni una tunzo yako kiukweli.
Sasa mbona leo unanirudisha kule?
Ushavurugwa, ushanichanganya sasa.
Basi nipe nikate kwenye hili.
Leo
Kwa rafiki yangu ndio hivyo. Asante kwa chungwa. Mimi naondoka.
Wewe baadaye una zawadi yako.
Ah, sawa.
Bila pusi dan bijana bokele badite kondu du bondu bondu kondu du bondu bondu oh bondu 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 badite kondu du bondu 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 de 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 badite kondu du bondu bondu kondu du bondu bondu du bondu bondu kondu du bondu bondu kondu du bondu badi du bondu bondu badi du bondu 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 du bondu bondu badi du badi de badi de den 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 badi den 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 badi de badi du bondu bondu kondu du bondu bondu badi de badi de.